Ni mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports, tulikuwa tunamalizia malizia viporo vile ambavyo vilikuwa vimebaki kwenye mzunguko huu wa pili. Waliwafunga goli 2-1 na hivyo wao kuwa mabingwa wa FA, kombe la FA mkoa wa Tabora, wenyewe ndio wamekuwa mabingwa. Mashabiki si wengi kama wa mchezo wa jana, pengine kwa sababu mbalimbali baadhi ya mashabiki wa Simba hawajaje uwanjani. Ikionekana leo kuna mabadiliko, wakipanga mabeki watano, lakini bila shaka watabadilika, maana Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Zimbwe Junior ndo captain kwa upande wa Simba, wakati captain kwa upande wa Tembo jina moja tu ndo wengi wanafahamu hapo, Sadi Kipanga, wengine wote bats anaweza pia ameshacheza kwenye eneo la kiungo mpaka kwenye timu ya taifa ya vijana, kwa wale wanaokumbuka 2012 kwenye timu ya taifa, ndio ni yeye Shomari amepewa dimba la kati lile. Kwa hiyo Zimbwe Junior anakwenda kushoto, Israel Mwenda anakwenda kulia na Shomari Kapombe anacheza namba yake ya zamani kweli kweli. Mchezo ya mwisho hii kumalizia raundi ya pili kombe la shirikisho la Azam Sports. Kitumbukizwa ndani kule, nafasi kwa Simba, anagonga kichwa, anacheza goalkeeper anapangua ile. Mpira wake wa kwanza anacheza goalkeeper ule, na mpira wa kwanza kucheza Fred Michael katika wale mastriker wapya. Ameanza kona fupi, Israel Mwenda kitumbukiza ndani kule, poteza nafasi kwenye eneo, akitumbukiza kubwa ndani kule, bado inazaga, gonga kichwa maridadi kule, kwenda nje. Alibadilisha upande ule mpira uliokuwa anakuja Edwin Balua. Hussein Abel Prison akimsajili kutoka Zanzibar kule, penyezo pasi ya chini chini kule, utafanya nini Fred Michael? Anaimalizia vizuri kabisa Luis Miquissone, ikiwachukua Simba dakika 10 kupata goli la utangulizi. Assist maridadi kutoka kwa Fred Michael kwa tembo aliyoko juu ya mti kuanguka. Inawezekana walitokea Samaria wema wakampandisha kwenye mti, lakini huwezi kuwa na wasiwasi kwamba lazima tembo ataanguka tu juu ya mti. Lilikuwa ni swala la muda na muda wake umechukua dakika 10 tu. Anaambia njia hiyo hapo, ameitoa Sadio Kanouté. Shomari Kapombe kwenye nafasi, Shomari nagonga mwamba, mpira ule unarejea uwanjani. Piga shuti ili la hasira alopiga Sadio Kanouté, lile shuti la hasira. Shomari Kapombe alinyosha vizuri sana ile, lakini ikala mtamba panya kwenye nyumba zile za mgongo wa tembo. Ndio Kanouté tupa kwenye njia nzuri sana ile, atafanya nini Israel Patrick Mwenda, ingiza chini chini kule, nafasi ile anacheza goalkeeper anapangua Laurent Nuhu, akimnyima mshambuliaji mpya wa Simba kufunga. Tumbukizo kake akausindikiza, lakini kipa amemkatalia. Naingiza kwenye njia kumtafuta Saido, anaiweka ndani ile kwa Kanouté. Putin Sadio Kanouté. Israel Mwenda amrushia tena Sadio Kanouté, anaitumbukiza kubwa ndani kule, gonga kichwa kile, chuma cha pili, chuma cha pili kinaingia kwenye nyavu. Saido Ntibazonkiza akiendelea kukijaza kikapu cha magoli cha Simba. Akamalizia Saido Ntibazonkiza, cross kutoka kwa Sadio, goli kutoka kwa Saido. Mpira umeenda kwenye nyavu na kuweka chuma cha pili kwa upande wa Simba. Namwona Mwina Kaduguda yuko na Ahmed Ali pale wakiwa hakikisha. Namwona pia mama Asha Baraka. Kapoteza nafasi ile, piga shuti kule na kwenda nje. Alijichanganya Simba pale. Kana mashuti yamo. Ya kweli tutafungwa na Simba. Hata ndugu yangu umetoka Mbeya juzi tu tuburuze. Hussein Kazi, oho, nafasi ile kauzuri golikipa Hussein Abel. Mchezaji Gideon Daudi ambaye aliwahi ule mpira kabla hujamfikia Hussein. Na kama Hussein angeukuta alikuwa anakutana pia na mguu, huenda angeumia zaidi. Kanouté we. Haya.
Cheza ndani kule, Luis Miquissone kwenye nafasi, Miquissone anasema goal kick mwamuzi. Ni kweli kuna uwezekano, shuti ulikuwa na kasi sana, kama amepiga. Cheza tena na striker, gonga kisigino huku, lakini hakuna mtu. Kwa ni ushindi huu. Tumbukiza ndani kule sasa, ametangulizia Fred Michael Koublan. Mpira ukaenda nje. Ilikuwa moja nafasi nzuri sana kwa Koublan. Naam. Filimbi ya mwamuzi wa kati kutoka mkoa wa Kilimanjaro Gilbert Mrina, ikiashiria kwamba dakika 45 za kipindi cha kwanza kombe la shirikisho Azam Sports. Hamisi Mayunga, wakati kipindi cha pili kikianza. Hamisi Mayunga jezi nambari 12, ameingia jezi nambari 11. Cheza na Miquissone. Luis Miquissone, cheza golikipa anaupangua ule mpira na kutoka nje. Laurent Nuhu ni kona. Alijaribu kumpima tena kwa mara nyingine, lakini kocha ametoka kwenye benchi kaamua kukaa kwenye deli lile. Kifuatilia kwa karibu Mzee Masud, kati ya madereva wa Azam Media. Cheza na Kenneth Wilson Juma, ikiwekwa ndani kule. Nafasi ile. Offside. Offside. Omar Pa Jobe. Kwamba Jobe. Naam. Wakati mpira unatoka kwa Fred Michael Koublan, tayari Jobe alikuwa ameshaotea. Kutoka katikati kwenda mbele ndo mambo yamekuwa magumu. Imewekwa sasa kwenye njia huku kwa Jobe. Jobe! Kwenye ligi ya Tanzania wa kwanza alikuwa Mtanzania Jobe Ayubu kwa saa kwa saa, ila Jobe huyu sio Mtanzania. Pambana pambana, Gideon Daudi ameweka kwenye njia ndani huku kwa Hamimu Miraji. Hamimu Miraji anataka kupita katikati, anajaribu shuti la mbali lile, cheza golikipa anapangua. Na watu wana nguvu za miguu. Kona tumbukiza kubwa ndani huku, nafasi ile. Oho, utapata lini tena Simba ucheze nao ufunge? Poteza moja nafasi muhimu sana kwake na kwenye maisha yake pia. Angeka records kwamba alishawahi kuwafunga Simba. Weka kwenye njia kuu. Karabaka kwenye nafasi, chuma cha tatu. Wakati huu alikuwa onside, sasa ndo amekumbuka kuchomekea. Mchezo wake wa kwanza akiwa Simba kule kwenye Kombe la Mapinduzi alifunga, na sasa akiwa bara kwenye michuano rasmi akaonekana kwa kwenye njia sahihi. Assist moja nzuri sana, pasi ya upendo, pasi yenye maelekezo. Kazi yake ilikuwa ni moja tu, kuweka mpira kwenye nyavu. Angefanya nini tena zaidi ya kufanya hicho alichokifanya? Oho, Jobe. Omar Jobe, Jobe, chuma cha nne. Ilikuwa goli linaonekana mapema sana. Alipewa pasi yenye maelekezo vile vile, akawa anaangalia tu golikipa alivyo mbele yake, hakukuwa na mtu zaidi ya kipa. Uamuzi ulikuwa ni wapi apeleke. Ametoka kutoa pasi kwa Karabaka, safari hii akitoa tena kwa Omar Jobe, akishindilia chuma cha nne, magoli mawili. Kwa mbali ukiangalia mdomo wake anasema mashine ile. Mabadiliko kwa upande wa Simba, kwenda kupumzika Hussein Abel. Israel Mwenda anaingiza ndani kule, kataliwa.
Ingia kwenye nyavu, ule umekataa. Chasambi. Ya nafasi nzuri sana kwa Kanoti leo, inaonekana kama zinamkataa kataa hivi. Hii ya tatu sasa. Kipindi cha kwanza zilikuwa mbili. Mohamed Hussein Zimbwe tena, naam. Filimbi ya mwamuzi kutoka mkoani Kilimanjaro Gilbert Mrina, ikiashiria kwamba dakika 90 zimemalizika, Simba wakienda kwenye raundi ya tatu. Mimi Pascal Kabombe, Simba magoli 4, Tembo 0.
Tafadhali Stewart